Ya mtihani wangu darasa la nane yametoka na nimefanya vizuri. Niweza imagine nimetop up kwa klasi ya watu 50.
Aya, nimeona. Kwa hiyo
Nilikuwa naomba nipeleke shule.
Shule gani?
Nyanya hana uwezo, nilikuwa naomba.
Sikiza, ha? Mimi nilitumia pesa zangu kufundisha mama yako ambaye alikuwa ni dadangu, kuanzia shule ya msingi, shule ya upili mpaka chuo kikuu, na baada yake akaleta ujauzito ukazaliwa wewe. Sasa unafikiri mimi niko na pesa ya kuchezea? Pumbavu. Nenda zako huko. Sina time ya kupoteza hapa.
Tafadhali mjomba, naomba unisaidie.
Shika, shika, shika. Nenda zako huko. Saidie nini? Mamako nimsaidie na akaja na ujauzito. Wewe unatafuta ujauzito hapa.
Tafadhali mjomba.
Nje.
Tafadhali mjomba nisaidie.
Lete, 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 pasua, pasua.
Tafadhali.
Habari zenu wapendwa, kwa majina naitwa Ann Mololo. Leo nataka niwape story ya Ariana, msichana kutoka Turkana. Ariana amezaliwa kwa familia ya watoto watano. Mamake alikuwa ameolewa na Mdigo. Ariana alikuwa amelelewa kwa maisha ya wastani, si maisha ya juu na si maisha ya chini, hapo wastani. Familia yao ilikuwa inajiweza. Katika maisha yake Ariana hakuwahi kosa kitu. Katokea mzozo wa kifamilia, Ariana, mamake Ariana na babake Ariana wakaachana. Ariana akaachwa kwa mikono ya mzazi mmoja, yeye na ndugu zake na mtoto mmoja.